Muendelee kulinda miundombinu hii kwa sababu miradi hii ni ya thamani kubwa sana. Tunaomba mtusaidie kulinda miundombinu hii ili iweze kuendelea kuwa na thamani na iweze kusaidia watu wetu. Lakini kingine, mwenyekiti wa chama amezungumza vizuri sana. Tuonyeshe ushirikiano. Miradi hii kwa sababu inatunufaisha sisi wenyewe, ni miradi ambayo haina fidia. Ni miradi ambayo haina fidia kwa sababu ni miradi ambayo tayari inagharamiwa kwa fedha nyingi mno. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Rais anapotafuta fedha, angependa na sisi wengine tuonyeshe ushirikiano kwa kuruhusu hii miradi ipite kwenye maeneo yetu, kwa sababu mwisho wa siku inamnufaisha kila mmoja wetu, na maeneo yanayopita hayachukui maeneo makubwa. Kwa tunawaomba ushirikiano wenu, kwa sababu tukisema tuanze masuala ya fidia, la fulani kagoma, fulani kagoma, miradi itachelewa, na sisi tunataka mpate umeme kwa wakati.
Wakala wa Nishati Vijijini unatekeleza miradi minne kwa sasa katika jimbo la Korogwe Vijijini, ambapo ya thamani ya huu mradi wa kupeleka umeme kwenye kijiji cha Sharaka ni takriban milioni 151, na tunatarajia kwamba hii kijiji kitapata umeme kabla huu mwezi haujaisha, I mean, kabla ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu.
Fursa kubwa sisi vijana wale ambao wamejipambanua wataweza kuwekeza mashine na kuwekeza miradi mbalimbali na biashara mbalimbali ambazo zitaendeshwa kwa nishati hii ya umeme.
Sisi wananchi tuendelee kulinda miundombinu ambayo inawekwa na serikali yetu.
Bado tuna vitongoji vingi sana ambavyo havijapata umeme. Tunakuomba kama ulivyoahidi, mwakani ikifika mwezi wa 6 angalau tuwe tumefanana na wenzetu wa maeneo mengine. Vitongoji vilivyobaki ni vingi, takriban vitongoji 200 na ni vitongoji vingi sana. Tunaomba vifanyiwe kazi haraka. Kama mkandarasi yule ameshindwa kazi, mpeni mkandarasi mwingine ili kazi zifanyike, wananchi wapate umeme, tuweze kufurahi wote.